Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa mwanamichezo kuyatazama yale yanayojiri katika kuangazia sheria 17 za soka kama ilivyo kawaida kupitia Kipyenga cha Mwisho. Ni darasa huru kabisa hili ambalo linakuwezesha kufahamu matakwa ya sheria 17 zinazoongoza soka duniani. Maana yake ni kwamba kwa wewe mwanafunzi ambaye unataraji kujiunga katika fani hii ya uamuzi, basi ni wakati wako mzuri sana kuyafahamu mengi sana ambayo sheria 17 za soka zinaelekeza. Kwa wewe mwamuzi ambaye sasa hivi bado unachezesha, unakwenda kujikumbusha tu baadhi ya matukio ambayo yameamuliwa kwa usahihi ama yameamuliwa sivyo sahihi. Yote haya unayapata hapa, lakini pia vile vile mwamuzi ambaye umestaafu unakwenda kujikumbusha pia matukio kadha ambayo yameamuliwa na waamuzi ambao wanachezesha kwa hivi sasa. Mimi ni Omar Katanga, nitakuwa hapa na Osman Kazi kuyaweka yote haya karibu yako, na bila kusahau hapa ni sehemu ambayo huwezi ukatoka hata kidogo bila kupata yale ambayo unategemea kuyapata. Kazi, uko vizuri?
Alhamdulillah, vipi hali yako?
Mambo yanakwenda kabisa.
Tuko vizuri sana tu.
Naona kama kawaida yako filimbi na kadi unazo mfukoni.
Una shaka?
Hebu tuzione.
Ha? Una shaka? Kipindi cha leo kimetawaliwa sana na kadi, kwa hiyo leo kadi lazima ziwepo.
Uko vizuri. Sawa.
Lazima kadi ziwepo leo. Yeah.
Hamna tabu. Tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuendelea kuangalia matukio haya tuliyokuwa nayo ambayo tumeandaa kwa ajili yako mara tu baada ya mapumziko mafupi. Endelea kuwa nasi. Naam, karibu tena sasa, moja kwa moja tuanze kuangalia matukio tuliyokuwa nayo moja baada ya jingine, na tunaelekea sasa uwanjani kwenda kuangalia haya matukio ambayo tumeandaa. Kazi, kabla hatujaanza lolote, tumekuwa na utaratibu wa kupitia kwenye kurasa ile ya Instagram ya Osman Kazi 1. Kuna swali lolote ambalo linahitaji majibu leo?
Kuna maoni, kuna comment zimetolewa kwenye page ya Osman Kazi 1 inasema hivi: Sule 119 anazungumzia tukio la penalty kati ya Ihefu versus Singida Big Stars.
Maoni? Naam.
Yeye maoni yake anasema hakuna penalty hapo.
Ala.
Yeye hayo maoni yake, hakuna penalty hapo.
Maoni yake anasema hakuna penalty.
Sawa,
Tumepokea maoni.
tumepokea maoni yako.
Naam.
Anakuja ndugu yetu Mikindo.Nasibu anasema hivi: Osman Kazi 1 sio penalty, amecheza mpira. Huyu wa pili huyu, sawa.
Ndio.
Watatu anaitwa Zigi 8954. Zigi 8954 anasema Katanga ndio anamuweza, hakubali kirahisi, mnaovyoona ndio tunavyoona, hakuna penalty. Kwa hiyo wewe ndio unaniweza mimi, wewe mwanafunzi ndio unamweza mwalimu wako.
Ndio maana yake. Si ni maoni ya mtu lakini.
Hebu ngoja, angoja huyo namfikishia salamu huyo Zigi huyo, unasikia?
Mbona wengine hujawajibu?
Subiri, huyu amesema kwamba wewe ndio unaniweza mimi, mwanafunzi anamweza mwalimu wake.
Yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa.
Kaka amekuchongea kama hajui, amekuchongea huyu Zigi.
Yuko sahihi. Yuko Sawa.
Na leo mimi nitamhakikishia Zigi kwamba amekuchongea leo.
Sawa, sawa.
Leo anakuja mtu anaitwa towards_blessing.
Tupo hapa. Hayo yatakuwa maoni ya mwisho.
Mbona unanipangia?
Wewe soma.
Basi somea kwake.
Asoma ya kwako.
Clear penalty.
Clear penalty.
Kasema clear penalty. Wa mwisho huyu kapatia.
Anajichongea mwenyewe.
Anasema Sarafu 349. Huyu anaitwa Sarafu 349.
349.
Ndiyo hata mimi mbona nilishasema kiet kipyenga cha mwisho kuwa hiyo
Sio?
ilikuwa tuta kabisa.
Tuweke nukta kwenye maoni ya watazamaji wetu. Haya, tutoke hapo. Mbona umenyoa mzee? Wewe imekaa vizuri na nini? Alafu nikasema kuna kitu hapa kimetokea na hukuniambia.
Nataka nikufahamishe kitu moja Omar. Presentation ya referee ndio Inapeleka hata wachezaji kumheshimu ndani ya uwanja.
Ndio.
Namshukuru sana ndugu yangu mwenye anaitwa Shiraz.
Shirazi ya
Shiraz ni ndugu yangu huyo, ni kaka yangu mwenye saloon ya Hall of Fame.
Fame. Hall of Fame.
Hall of
FM.
huyu anaitwa Hall of Feds, sio Fame.
Aha.
Hall of Feds. Feds yani celebrities.
Aha.
Sawa eh?
Hall of Fame.
Kaniambia Kazi bwana, hebu njoo kwenye saluni yangu, au sivyo? Mimi Cholo aliniita kwenda kuchukua mpira ili show ionekane ni show ya kipenga cha mwisho, au sio?
Ndio tuko nao hapa.
Ndio huo mpira unapendeza. Sasa kama mpira unapendeza na mimi na wewe inabidi pia tupendeze.
Tupendeze.
Jamaa akaniambia bana, Kazi, njoo kwenye saluni yangu mimi nikupendezeshe.
Ndo akaweka
Akaenda akatengeneza hili kichwa, akaambia sasa hebu kesho nenda kaangalie.
hapo.
Na shehe wangu, acha tu.
Unalalaje?
Yaani hata kulala sasa hivi naangalia nisije nikaharibu. Itabidi nikupeleke Hall of Feds.
Nitakwenda. Nitakwenda.
Sawa kaka.
Sawa, twende sasa tukaangalie tukio moja baada ya jingine. Ama kuna tukio lingine kabla ya
Kuna tukio lingine tena kaka, niseme tu kitu kimoja kwamba namshukuru sana ndugu yangu James Samuel.
James Samuel.
Aliwasiliana na mimi kwamba ndugu yangu Kazi, wewe ni mdau wa football na watu wakizungumzia football hawawezi kukuweka wewe pembeni. Tuna timu yetu ya Tunduru Korosho.
Tunduru Korosho, naam.
Sawa, nadhani unaifahamu, inashiriki kwenye ligi.
Naifahamu vizuri.
Wanawapitia wadau mbalimbali waweze kuisupport timu yao.
Sawa.
Sasa James Samuel alipoweza kunitafuta juu ya mchango, nikamwambia kaka, haina shaka, sio Osman Kazi, sio Osman Kazi, lakini kipenga cha mwisho acha tuchangie, sisi tutachangia mpira mmoja.
Yaani mchango kuchangia chochote manake, si ndio? Cha kisport. Mpira mmoja.
Mpira mmoja ndio huu. Hapa nilipo nitamwomba ndugu yetu Saddam aje kwa niaba ya James Samuel ambaye yuko kwenye majukumu ya kazi sehemu nyingine, tuweze kumkabidhi huu mpira, na utaona kwamba mpira wenyewe hauna upepo.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo unawezekana ni mpira ambao unasikia.
Maanake ni mpya, bado ni mpya, hujatumika.
Shaun, karibu bwana. Karibu.
Bwana Saddam, karibu sana mzee.
Kwa nini tumeamua huu mpira tumkabidhi Saddam? Sababu ni moja tu, kwamba huyu ni mwenyeji wa Tunduru.
Ndio. Ah, mwenyeji wa Tunduru huyu.
Huyu ni
Ala, mbona hukuniambia toka siku nyingi?
kaka, ndo hivyo ndo ukae ukijua. Sasa tunaomba tuhakikishe kitu kimoja kwamba tunawapa mpira ulio mzima, sio mpira mbovu. Shaun, karibu hapa tushikie mpira. No, haya.
Huu unakwenda Tunduru Korosho kule. Moja kati ya vifaa ambavyo
Sisi kipenga cha mwisho.
tunaichangia ile timu. Ngoma inajaa hiyo, eh?
Kaka. Hii pump nikwambie tu ni moja kati ya pump bora kabisa.
Umekula lakini?
Nilinunua kwenye duka ya nani? Duka ya bana, mpira unajaa?
Unajaa.
Unajaa?
Ila naona wewe kama ushachoka.
Hebu tuonyeshe huko mpira unavyojaa. Hapa. Utaniambia ukishajaa kaka.
Atajuaje?
Nimekutega na umetegeka. Huu mpira unajazwa kwa kipimo, na hapa kipimo kinatuonyesha. Kaka, huna haja kuniambia kwamba mpira umejaa au haujajaa.
Kwa hiyo unaangalia mwenyewe, eh?
Mimi hapa naangalia tu. Imefika 0.09.
Na hiyo inasemaje?
Haya. Hapa inatuambia ngoja. Ngoja.
Hapo inasema ijaze kwa ngapi?
Njoo, njoo, njoo uthibitishe. Atmosphere inatakiwa kuwa Inflate 7 up to 9 pounds LBS. Kwa maana hiyo, au sivyo? Nimekuambia hii pump sio pump ya mchezo.
Kwa hiyo umejaa.
Hii pump nimenunua kwenye duka ya Max.
Ah, utatisha. Sasa hapa ndio hapo umemkabidhi au umempa?
Kaka, hapo ndio tunamkabidhi kwa niaba ya James Samuel.
Hebu leta kwanza. Mkabidhi sasa. Mkabidhi.
Aha. Kaka, huu ni kwa niaba ya Kipyenga cha Mwisho, au sio?
Hapa ndo anamkabidhi na mimi.
Kwa timu yetu ya Tunduru Korosho.
Na ya Tunduru Korosho.
Korosho.
Shukran sana, shukran sana.
Sawa kaka, naomba ufike. Sawa jamani?
Ufikishe.
Na nikuhakikishie tu tunapanda.
Mnapanda daraja?
Tunapanda daraja.
Basi kwa kunihakikishia huko na wavu
Nikuhakikishie hilo.
Basi sawa. Na wavu wake huu ndio mpira unaishi humu.
wake huu hapa.
Shukran sana.
Sawa.
Haina shida.
Ufike.
Niwahakikishie wana Kipyenga tunapanda daraja.
Sawa, kila la heri.
Kila la heri.
Shukran sana.
Kila la heri sana bwana.
Na muifuatilie vizuri Kipyenga cha Mwisho.
Na
Kaka, kanihifadhie pampu yangu pale.
Shukran sana.
Hii pampu huwa tunatumia katika vitu mbalimbali.
bwana, tunakushukuru sana Sadam kwa kupokea mchango wa Kipyenga cha Mwisho kwa timu ya Tunduru Korosho.
Sawa sawa.
Na bila shaka wadau wengine pia ili waige mfano huu kusaidia.
Of course, of course. Yani hizi timu inabidi tuzisupport.
Tuzisaidie.
Au sio? Sisi tuna support kwa kuwafundisha sheria, lakini tunapojiweza tunajipiga kidogo kidogo.
Kidogo kidogo
Osman Kazi, Omar Katanga, tutachanga shilingi 5 5 zetu, kila naye tutawapa.
tutaleta kitu bila shaka.
Au sivyo kaka?
Naam. Haya, twende uwanjani sasa, tuanze kuangalia matukio tulionayo.
Haya. Omar, wiki ya leo imetawaliwa na mechi ya Simba Azam.
Naam.
Simba Azam, mechi ambayo ilichezwa siku ya Jumanne saa 1 usiku kwenye uwanja wa yes, dabi ya Mzizima, na ndio dabi ya kwanza ya Mzizima alichezesha Osman Kazi.
Usiku. Dabi ya Mzizima. Naam. Wewe
Usishangae mimi, yani Azam ilipopanda daraja inakutana na Simba Sports Club, Osman Kazi ndio alikuwa Pilato wa mechi ile.
ndio ulichezesha hii? Ala.
Naam kaka, naam.
Sawa.
Kwa hiyo kipindi cha leo najikumbusha kilichotokea mwaka ule na nataka kuchambua kwa jinsi nilivyochezesha ile mechi.
Ah.
Yes.
Raha.
Na ndio maana narudia tena kumshukuru ndugu yangu Shiraz kwa kunipendezesha, kwa sababu siku ile nilipendeza hivi hivi.
Ah, mashallah.
Sasa nusu ya kwanza hii, hizi dakika 29 za kwanza tutatizama matukio ya kadi na vitu kama hivyo.
Sawa.
Alafu tutakapokuja nusu ya pili ndio nakuja kuhitimisha Mzizima Dabi kwa msimu wa 2022-23 na kuja kuhitimisha.
Naam. 23.
Baada ya mimi kuhitimisha hapa pamoja na ndugu yangu Omar Katanga, ndio Mzizima Dabi itakuwa imeondoka kwenye msimu wa 2022-23.
2023.
Au uongo kaka?
Tuko vizuri.
Haya, tunaanza na foul ya Akaminko. Foul ya kwanza ambayo ilimhusu mchezaji Akaminko.
Mchezaji wa Azam FC
Yes. Na leo tunataka kuangalia ni namna gani refari wa mchezo huu aliweza kumudu matukio mbalimbali. Huyu naye, hii ndio Mzizima Dabi ya kwanza yeye kuchezesha.
anaichezesha
Yeah. Kumbuka tu refari Wajihi ni mgeni, ndio msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu na anachezesha Mzizima Dabi.
dabi.
Mzizima Dabi sio mchezo
Ni dabi ya pili kwa ukubwa hapa kwetu.
exactly.
Yeah.
Sawa. Sadio Akaminko anacheza hii foul. Dakika ya 31 ya mchezo. Azam Football Club anaongoza goli 1-0.
Moja.
Simba wako kwenye hype ya kutafuta goli la kusawazisha. Mashambulizi kadha wa kadha zilielekezwa kwenye lango la Azam Football Club. Na ukiona hapa Saido Ntibazonkiza alikuwa anaondoka na mpira, na hii tunaiweka kwa sababu ni katikati ya uwanja. Hii ilikuwa ni shambulizi kuelekea kwa wapinzani wao. Akaminko amekuja amecheza hii foul. I don't know why hapakwepo na nia ya Akaminko kutaka kucheza huu mpira. Nia yake Saido, Leo jamani, nikijikanyaga kidogo sehemu ya Saido nikasema Sadio, mtaniwia radhi kwa sababu haya majina
Mimi nitakurekebisha. Yanaingiliana ingiliana.
yanashabiana fulani.
Saido,
Huyu ni Saido Ntibazonkiza, yule ni Sadio Kanouté.
Sadio Mane. Ah, Kanuti unamzungumzia na kuna Mane pia. Sisahau.
Sheikh Jogoo ana hali mbaya tangu kuondoka kwake.
Kwa hiyo wako watatu hao.
Tuache lakini turudi huko. Umesikia bwana? Kwa hiyo hii ni foul iliyostahili kabisa kadi ya manjano because hapakwepo na nia ya kucheza mpira.
Manjano. Kucheza mpira.
Na tukio hili limetokea dakika ya ngapi?
31. 1.
31 ya mchezo. Sasa naomba tuje tuangalie kadi aliyoonyeshwa Akaminko dakika ya 45 ya mchezo. Sawa, angalia hii tukio hii hapa, dakika ya nyongeza ya 45 ya kwanza.
Naam, naam.
Huwezi kusema ni dakika ya 46 kwa sababu dakika ya 46 ni kipindi cha pili.
Ni mchezo wa kipindi cha pili kimeanza, naam.
Hii ni dakika ya nyongeza cha dakika 45 ya kwanza.
Ya 45.
Sasa je, tuangalie kwanza hii ilistahili yellow card au haikustahili? Na kama ilistahili, kwa nini ilistahili kwa kadi ya manjano? Sawa. Mohamed Hussein anadondoka, Akaminko anamwambia refarii kwamba mimi bwana nimetumia bega, nimetumia bega.
Shoulder yake.
Sawa, ni kweli katumia bega, no doubt katumia bega, lakini hebu naomba tujiulize kitu kimoja. Njoo hapa Omar, huu mpira ni wetu wote, sawa?
Uko hapo.
Uko hapa, huu mpira unaenda mbele, sawa eh? Ni wakati gani unaruhusiwa kutumia bega? Wakati mimi na wewe wote wawili tuna nafasi sawa, equal playing position.
Sawa, ndio.
Wote wawili mpira tunaweza tukaucheza, ndio mimi na wewe tunaweza tukatumia, na kutumia hii mabega, mmoja hatakiwi kutumia nguvu za ziada.
Tunaweza kucheza, naam. Mabega.
Kwa mfano,
Kuna sukuma hivi kwa nguvu ya.
yani nikatumia nguvu za ziada kukuondoa. Yani tunatumia bega, mimi natumia hii bega na kuzuia usiende kwenye mpira ili mimi niweze kucheza, na hali kadhalika wewe naye utatumia nguvu hivyo hivyo.
Kuugusa mpira. Sawa.
Lakini hapa hakuna scenario ya Akaminko kuweza kwenda kucheza mpira, kwa sababu kwanza mpira ulikuwa unamilikiwa na nani? Ulikuwa unamilikiwa na Mohamed Hussein.
Mohamed. Naam.
Alichokifanya Akaminko ni pale alipokuwa anapitwa, angalia hapa, Akaminko anamfuata Mohamed Hussein, haufati mpira, hajaufuata mpira.
Mpira. Naam.
Kwa maana hiyo alikuwa anamzuia Mohamed Hussein kwenda kucheza ule mpira. Kwa hiyo referee Waji alikuwa sahihi kabisa kudetect hiyo foul na kumwonyesha kadi ya manjano. Sasa swali linakuja hapa, kama angemwonyesha kadi ya njano kwenye ile incident ya Sadio ya Saido, hii ingekuwa ni kadi ya pili ya manjano, sawa, kadi nyekundu, sawa.
Kule dakika 31. Saido. Maana yake ingezaa nyekundu.
Hii ni kwa upande wa Akaminko, sawa. Tunaenda mbele, tunakuja kwa Amoah. Naomba isije kuonekana kwa nini tumeanza na faul za wachezaji wa Azam.
Ndio mpangilio wa kipindi chetu leo.
Katika mpangilio tunapanga kwamba kwanza tuende na matukio ya timu fulani, halafu tunakuja na matukio ya timu nyingine. Kwa hiyo yapo hata matukio ya Simba ambayo yatafuata baada ya matukio haya.
Sawa.
Sasa hii mimi ilinifurahisha na kunichekesha kidogo. Kwa nini ilinifurahisha na kunichekesha? Ilinifurahisha kwa jinsi Wajihi alivyohukumu hii faul. Nilifurahi kwamba aliweza kumsoma
Daniel Amoah.
Daniel Amoah kwenye hii tukio ambayo Daniel Amoah alijipeleka yeye kwenye mwili wa Clatous Chama ambaye alikuwa Angalia hapo. Amoa alianza yeye kupeleka mikono kwa kumzuia Chama asiweze kwenda mbele, halafu akadondoka chini.
Kwa Chama.
Alianza yeye kumblock Chama asiende kwenye mpira, lakini alivyodondoka chini, ule mpira ulivyoenda mbele, yeye akaamua kuushika
Akaukusanya kwa mikono,
akauchukua kwa mkono, kaucheza kwa makusudi kwa kutumia mkono, kwa sababu refa hapa alitoa advantage kwa Chama, nenda, kwa sababu aliyecheza foul tayari yupo chini.
mkono wake yuko chini
So Amoa alionyesha yellow card kwa kitendo cha kucheza mpira kwa makusudi na sio jambo lolote lingine.
kwa mkono.
Umenielewa?
Maana yake
Yes.
ni dhahiri kwamba ameenda kumzuia Chama asicheze mpira,
Asiucheze ule mpira. Yes.
lakini mwamuzi akaona kwamba kwa kuwa ameenda kumzuia na akadondoka mwenyewe na Chama anayo nafasi ya kuendelea, akaiacha kama advantage ile, lakini huyu mwamba akaenda tena akaushika kwa mkono.
Na mpira ukawa ya kwenda na mpira. Yeye yes, alitoa advantage pale. Ndio. Yeye kashika kwa nia ya kuomba foul ambayo haikuwepo.
Haikuwepo, ndio.
Yeah. Na referee aliona foul umecheza wewe, siwezi kumhukumu Chama.
Naam, yuko sahihi mwamuzi, yuko sahihi.
Yeah. Sawa. Haya, tunaenda tukio linalofuata. Goalkeeper wa Azam Football Club dhidi ya Chama.
Idrisu,
Idris, nani anaitwa?
anaitwa Idrisu.
Idrisu. Alijitahidi sana. Alikuwa na mchezo mzuri sana hapa. Shoot ya Saido Ntibazonkiza, nimejiuliza sana hapa. Kafanywa nini? Bwana Chama alimkanyaga hapa?
Subiri tuone.
Hapana, hapa hatuna nani hii. Ngoja tuanze na ile ile clip ya mwanzo. Sawa, shoot inakwenda hiyo hapa. Clatous Chota Chama huyo hapa yupo kwanza, yupo onside? Yes. Clatous Chama alikuwa offside position wakati wa mpira.
Unapigwa.
Ehe, huyo ameenda anaudaka. Kuna kitu amekifanya Chama hapa?
Amenyanyua mguu wake kama anafunga break hivi. Sema naona ilimkosa, ilishika kwenye jezi. Hiyo clutch, unaona hiyo clutch hiyo?
Ah, yes.
Kanyanyua kabisa. Krrrr. Na hakukuwa na sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu ameshafika, ametulia, kanyanyua, akapiga clutch. Sema ilimkosa, ikazama kwenye jezi. Kwa sasa yeye akacheka advantage.
Mimi hapa natumia kitu kimoja. Kweli Idriso hapa aliguswa na nani na Chama. But hebu kuna nguvu ya ziada imetumika
Kwa nani sasa?
Chama kwenye kumkanyaga.
Ne.
Nguvu ya ziada
Imetumika. Sasa ananyanyua mguu kabisa. Anakanyaga.
yuko kwenye motion, lakini usisahau hiyo.
Hapana, motion ishapoa na ameshapoa.
Yes, yupo kwenye motion, na ndio maana nasema
Mwangalie. Katulia, mguu ule unapanda.
okay, yeah.
Anaunyanyua.
Kumkanyaga no doubt amemkanyaga, lakini impact yake kumkanyaga kweli amemkanyaga, lakini impact yake, yeah, nadhani hapa Chama alistahili hii yellow card.
Ndio.
Yeah, alistahili kuonyesha kadi ya manjano hapa, no doubt.
Amekusudia.
Yeah.
Na tushasema ukikusudia manake huna nia njema na usalama wa mwenzako. Kwa hiyo utaadhibiwa.
Sawa, hii nani Chama alistahili kuonyesha kadi ya njano, sio kadi nyekundu, kwa sababu kadi nyekundu alitakiwa awe amemkita. Hakumkita. Kukanyaga huko tunaijumlisha na movement ya nani ya mchezaji mwenyewe, hakutumia nguvu za ziada kuweza kumkanyaga. So hapa waji kidogo ingependeza angemwonyesha kadi ya njano.
Angeonyesha kadi ya njano.
Sasa hebu tuende kwa Prince Dube, 2 goals in 180 minutes against Simba. Magoli mawili. Goli la ushindi na goli
la ushindi tena. Goli la sare manake.
Sawa. Hii scenario ni somo. Hapa angalia, kuna foul, anaitwa nani huyu? Sakho. Pape Ousmane Sakho anachezewa hapa, au sivyo? Hapa kuna foul anachezewa, ameunasa mpira, anataka kuondoka, Mwaikenda anamweka chini.
akamweka chini,
Sawa. Referee anahukumu foul. Sasa angalia eneo ambayo foul ilipochezwa na Sadio Kanouté anataka kuanzisha mpira. Sawa, yeye hapa anakwenda. Sawa. Foul imetokea karibu na touchline, au sivyo? Sadio anakuja kuicheza, anataka kuanzisha haraka haraka. Prince Dube anaucheza ule mpira kwa maana ya kwamba foul haikutokea hapa. Now naomba nitumie Kiingereza kidogo, nataka nimfikishe salamu Prince Dube. Prince, the law states that a foul, a free kick will be awarded by a referee in any incident that infringements of laws of the game have taken place, especially law number 12. But the position of the ball depends on the referee. He is the one to decide that is it in the playing distance or is it far away from where the foul was committed. Maana yangu Prince ni kwamba jukumu la kuhakikisha sehemu ambayo free kick inatakiwa ichezwe ni ya referee, sio ya mchezaji. Wewe Prince Dube ungeweza kumwambia referee kwamba refa, sio hapa, mwambie arudishe nyuma, but not kwenda kucheza ule mpira.
sio hapa, pale,
Stopping an opponent from playing a ball monitors to a yellow card. That's why referee Wajhi had to show you a yellow card. Instead, you should have told the referee, ref, tell him to take the ball back. Peleka mpira nyuma and not to stop the play. So next time, be careful on this.
Amestahili kadi.
Alistahili kadi kwa sababu yeye alitakiwa amwambie referee Wajhi, bana, mbona huyo anaanzisha hapa?
Amestahili,
Ile yote ni playing distance. It's within yadi 5. Sawa.
Ndio, na pamoja na kosa hilo, mwamuzi pia anaweza akawa amechanganya kwamba anapoteza muda.
Yes.
Kwa sababu Walikuwa
sawa sawa. Walikuwa wanaongoza.
Kwamba kitendo cha kuupiga mpira manake unazidi ku waste time.
Wachelewe, wapinzani wachelewe kuanzisha.
Naam, mpira
na wao wako kwenye haraka ya kutaka Kusawazisha.
kusawazisha. Kabisa.
Haya. Kaka, tunakuja kwa upande wa Simba.
Mechi hiyo hiyo.
Mechi hiyo hiyo.
Simba na Azam, dabi ya Mzizima.
Hii hapa. Akaminko Sadio. Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté.
Sawa.
Mwamba.
Foul anamchezea Akaminko. Huyu ni Akaminko eh?
Johaminho.
Ndo Akaminko.
Ndo Akaminko ya.
Ndo yeye.
Ndo mwenyewe.
Unasikia? Alionyeshwa kadi ya manjano kwa hii foul.
Naam.
Sawa. Waji hapa alikuwa sahihi kabisa kumuonyesha kadi ya njano. Lakini hii hebu ngoja.
Hebu subiri, yuko sahihi kivipi?
Kumuonyesha kadi ya manjano. Sawa. Dakika ya 26 ya mchezo. But ukija kuangalia hapa, ukija kuangalia tukio hii hapa, Dakika
73.
73 ya mchezo. Sawa? Hii tukio unaamua nini? Ingia uwanjani kaka.
Tukio hili la pili.
Unaamua nini? Amua.
Ngoja.
Tia kadi mfukoni kwanza, usishike mkononi.
Ngoja.
Tia mfukoni. Labda unaweza ukawa na maamuzi.
Nilione kwa nani, kwa umakini hiyo.
Hii hapa, angalia hapa. Prince Dube anaondoka. Mimi au Kanute?
Nampa Kanute.
Basi muonyeshe, yuko kwenye TV hapa, muonyeshe.
Sawa, Nampa yellow hii.
Sawa. Alafu kadi ya dakika ya 26.
Sasa kwa umeniambia tukio hili.
Yes, kwa tukio hili.
Kwa tukio.
Kumbuka dakika ya 26 kule tayari ameshaonyesha kadi ya manjano. Kanute.
Alishaonyeshwa kule mara ya kwanza.
Si ameonyesha
Na hii inakuja nammalizia
kadi ya pili ya njano.
ya njano, nampa nyekundu.
Kulikuwa hakuna namna yoyote ile. Hakuna namna yoyote ile. Sadio hapa alitaka kucheza mpira kama alivyofanya Akaminko kwa Saido.
Naam.
Exactly, zinafanana kabisa hizi scenario.
Kabisa. Alikuwa anakwenda nje.
Au sio? Hii tu ilikuwa inatosha kumpeleka nje.
Kumpeleka nje ya uwanja kabisa.
Lakini hebu tuende sasa tukammalize huyu ndugu yetu. Mimi nilishangaa sana Sadio Kanute alimalizaje hii mechi dakika 90? Yeah, yes.
Akiwa yumo ndani ya uwanja.
Mechi ya Mzizima Dabi ya kwanza, huyu hajamaliza hii mechi. Wallahi vile hajamaliza hii mechi. Huyu na nani na Akaminko. Kaka nimeshawapumzisha. Seriously, washapumzika. Washapumzika kabisa.
Kwa makosa walioyafanya.
Hii incident referee Waji alikuwa anaenda kumuonyesha Sadio kadi ya manjano kwa tukio hili hapa, ambayo tena alikuwa anastahili, lakini kukosekana kwa umakini wa assistant referee namba 1. Yes, alikosa umakini. Amenyanyua bendera ya offside. Amenyanyua bendera ya offside.
Bendera ya offside.
Sasa naomba hii ieleweke vizuri jamani, kwamba hapa sijadili kwamba ilistahili kuwa kadi au haikuwa kadi. It's very clear hapa ilikuwa inastahili kadi, lakini kutokana na assistant referee namba 1 kuhukumu tukio la offside ambayo tutakuonyesha sasa hivi haikuwa offside, ilipeleka Sadio kuweza kumaliza hii mechi, kwa sababu referee alishaamua kwenda kumuonyesha kadi ya manjano, lakini baada ya kuambiwa na wachezaji, bwana mwangalie msaidizi wako, au sivyo, anabadilisha maamuzi.
Alipona kwenda kumtoa. Ya pili ni offside.
Hii hapa, angalia hapa, sawa. Wakati hapa pasi inataka kutolewa kwenda kwa Prince Dube, Prince Dube hakuwa kwenye nafasi ya offside kwa sababu ya mchezaji huyo hapa. Huyu anamweka Prince Dube on side. Prince Dube yupo kwa juu.
Onside.
Kwa hiyo hii pasi ilipokuja kwa Prince Dube, ilipokuja kwa Prince Dube hapa, Prince Dube hakuwa kwenye offside position. Utaona mchezaji wa Simba, nadhani ni Enoch Inonga huyo.
Inoka.
Ni Inonga, eh? Inonga alikuwa kwa chini yake. So kama hii move inge assistant referee asingenyanyua bendera ya offside, Sadio Kanute alikuwa anaondoka dakika ya 75 ya mchezo.
Na kwa nini mwamuzi huyu Abduli akaiacha hiyo?
Aliacha kitu gani?
Kwa nini aliacha? Kwa sababu alishapuliza filimbi bila shaka.
Yes,
Na ndio maana akawa anakimbilia kwenda kutoa adhabu.
kutoa adhabu, ndio.
Wachezaji anamwambia angalia kule.
Bwana, una akili sana, una akili sana.
Kwa nini aliiacha?
Umeuliza swali Kama mtazamaji nyumbani angeuliza hiyo swali.
Na mimi niko hapo kuwawakilisha wao.
Sawa. Sasa ipo hivi.
Naam.
Ndugu mtazamaji Omar Katanga Molibwa, ipo hivi. Yanapotokea makosa mawili kwa wakati mmoja, tunahukumu kosa la kwanza. Sawa? Kosa la kwanza ndio linaloadhibiwa. Kama ilikuwa ni offside, mwamuzi angehukumu offside, ile foul ingechezwa? Isingechezwa. Umepata jibu?
Swali langu liko pale pale kwamba kashapuliza filimbi
Ana mamlaka ya kubadilisha maamuzi yake kabla ya mchezo haujaanza tena.
kwa maana basi swali langu limeishia hapo.
Limeisha.
Kama ana mamlaka ya kubadilisha,
Ana mamlaka. The referee can change his decision provided that the game has not been restarted.
sina swali liendelee, limeisha.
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 Naomba tukanywe maji ya uhai.
Haya, tukapate mapumziko mafupi na tutarejea tena hapa.
Waambie tu hatujamaliza hii mechi, bado tuna mambo mengi.
Hatujamaliza. Tutaendelea tena baada ya muda si mrefu, tutarudi hapa.
Ndio ile tunasema
Tuende kwa mapumziko kidogo. Tukirudi tutaendelea tena matukio mengine ambayo tunayo hapa tumeandaa kwa ajili yako ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Omar Katanga, niko na Osman Kazi. Naam, karibu tena sasa tuendelee na Kipyenga cha Mwisho baada ya mapumziko mafupi ambayo yametupeleka kwenda kupata maji ya uhai kidogo, na sasa tumerejea tena kuja kuangalia matukio ambayo tumeyabakiza hapa kwa ajili yako. Yote haya ni lazima uyashuhudie na utajifunza mambo mengi sana. Mimi ni Omar Katanga, niko na Osman Kazi. Kazi, tunarejea tena uwanjani na tukaangalia sasa matukio mengine ambayo watazamaji wetu wanatamani sana kuendelea kuyaona.
leo bwana, mimi na jambo la kwanza nataka nikwambie. Unakumbuka tulisema tutakuja kuuliza swali.
Nakumbuka.
Kuna bingwa mmoja akasema, Kazi nimefuatilia kipindi cha Kipenga mpaka mwisho, lakini hiyo swali hukuuliza.
Naam. Ala.
Nikamjibu kwamba bwana, raha ya kuuliza swali ni pamoja na mshindi tumpe zawadi.
Zawadi.
Sasa nikwambie tu, kuna mwamba mmoja anaitwa Prosper, yupo Azam Masaki kule, sawa, ameshafanya mambo yake kule.
Kwa hiyo hayo mambo matamu yanakuja.
Kuna sponsor mmoja anakuja kumwaga zawadi kadha wa kadha. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo yale maswali insha Allah tutayaleta, tutauliza haya maswali na mwisho wa siku bingwa anaondoka na kifaa cha maana.
Ala. Panapo majaliwa. Naam. Mtu
Kaka,
ukishasema wewe sasa mimi nibishe kama nani?
na wewe ni mwanafunzi wangu.
Na wewe ni mwanafunzi mtiifu, nibishe kama nani?
Mbishi sana wewe mwanafunzi wewe. Mtifu. All right. Sasa nianze na nini hapa? Hapa. Okay, fine.
Tuanze na penalty.
Hapana. Ngoja tuanze na goli la Dube.
Wala Dube.
Sijui ilikuwa offside lile. Sijui alikuwa ameotea.
Unajiuliza?
Tutaona.
Unajiuliza?
Tutaona hapa.
Mimi nitakujibu.
Unajua mimi sitaki kubishana na libero.
Ndio.
Naweza nikabishana na Wajihi, nikawabishana na Omar Katanga, lakini sio libero.
Aha. Aha.
Sina ujanja wa kubishana na libero.
Sawa. Na ukibishana na mimi lazima ushindwe.
Si kwa sababu mbishi wewe. Brother, hapa nataka tujadili mambo mawili. Ya kwanza,
Goli la mapema kabisa.
unathibitisha hilo? Unathibitisha?
Kuwa ni goli la mapema kabisa.
Ome. Ndo goli la mapema kwenye NBC Premier League au goli la mapema kwenye mechi ya dabi ya Mzizima?
Sijalinganisha mchezo huu ya Mzizima hii.
Hili ndo goli la mapema kuliko yote.
Naam, sawa.
Hatuna uhakika sana kwamba ndio goli la mapema zaidi kwenye NBC Premier League kwa msimu huu au kwenye historia ya soka, kwamba hakuna goli lililofungwa kabla.
Sekunde 15.
Nataka nijitosheleze kwamba ni muda gani Goli lilifungwa. Ni muda gani goli lilifungwa? Hapa mpira ushaingia eh?
Huko ndani.
Hapa ushaingia eh? Basi ngoja tufanye hivi. Nataka nifanye kitu kimoja hapa. Mpira huo umeanza, amewekewa Sako, ikanaswa kwa Kipre, Kipre akampelekea Akaminko, Akaminko anamwekea Dube, Dube, Dube anaupiga ule mpira hapa, goli haijaingia hapo. Hapo goli ishaingia. Jamani.
Hatuoni muda hapo.
Muda ulikuwa hauonekani.
Muda ilikuwa bado.
Yaani hata muda hii goli mimi bwana, kwa bahati mimi nilikuwa uwanjani hii mechi.
Ehe.
Niliweka stopwatch yangu.
Sawa.
Hii goli iliingia sekunde ya 12 tangu kuanza kwa mchezo.
Sekunde ya 12.
Sekunde ya 12. Sawa. Ukitaka nikuhakikishie hilo.
Na sio 15.
Hapana, 15 ni mpira tayari ulishaingia ndani, mpira umeshakaa, unasikia?
Ni sekunde ndio hapo watu umeshaingia tayari na unarukaruka pale.
Mpira umeshakaa, ndio ulikuwa unarudi, unasikia? But sekunde ya 12 ndio mpira ulivuka mstari.
Mstari. Mimi nakubaliana na wewe.
Hatuhukumu pale Prince Dube alipoupiga.
Anavyopiga.
Pale bado goli halijafungwa. Unaona?
Hapo halijafungwa.
Hapa goli halijafungwa, hapa goli halijafungwa, hapa goli halijafungwa, wala hapa haijafungwa. Hapo hapo bado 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 bado. Hapo bado goli halijafungwa. Nataka mpira unapotoka pale mguuni. Hapo goli bado halijafungwa.
Halijafungwa.
Unaona eh? Kwa sababu mpira upo mguuni.
Mguuni kwake.
Goli linahesabika pale mpira unapoingia ndani ya nyavu.
Hapo wavuni.
Hapo ndipo goli lilipofungwa.
Sasa mpira umeingia, unarudi, sekunde zimekwenda kama ngapi hivi?
Yes. Sasa angalia kilichotokea, mpira umeingia, unadunda, unadunda, huo unarudi hapa, inasoma sekunde ya 16.
Unarudi 16.
Au si?
Tafsiri yake ni kwamba kwenye sekunde 12, 13 hivi.
Na tatu ndio mpira uliingia.
Ya, kabisa.
Sasa je, kuna watu wanasema bwana Dube alikuwa offside. Hii hapa sio ni offside yoyote, ametoka mbali
Hakuna. Hata sio ya mbali. Maana kuna offside nyingine unasema mwamuzi amechungulia sana.
sana, hakuna namna yoyote.
Lakini hii unaweza ukaziba macho yote mawili na ukaona kwamba hakuna offside.
Unajua kuna watu wanadhani pale
Wapita wale.
anapokimbilia ule mpira mpaka afike kwenye mpira alikuwa kwenye nafasi gani? Hapana. Tunaangalia offside ni pale mpira ulipopiga kwa Osman Kazi kwenda kwa Omar Katanga.
Unapotoka mguuni mpigaji. Aha.
Pale mpira unapotoka mguuni kwa Osman Kazi ndio tutaangalia Omar Katanga alikuwa wapi.
Unaangaliwa mimi niko wapi? Wapi?
Sawa. Hakuna namna yote. Bonge moja la goli classic.
Classic.
Haya. Naomba sasa twende katika matukio ya penalty ambayo watu walikuwa wanajadili. Hapa mimi na ndo ubishi unapoanza hapa. Hapa. Hapa.
Sawa.
Unless kama utakuwa mtiifu. All right.
All right.
Twende. Push, no push.
Push.
Push, no push.
Push.
Hakika amesukumwa.
Hakika ya.
Amesukumwa na alimsukuma hakuenda kucheza ule mpira. Sawa. It is a slight push, but it is a push. Hatimaye it was supposed to be a penalty.
No doubt.
Kuna shaka katika hilo?
Hakuna. Amemzuia.
Sawa?
Na yeye ni mtu wa mwisho na yuko na mpira, kamtoa kwenye reli, anaumiliki mpira yeye, penalty ilikuwepo.
Yeah. Aliyekuwa anamiliki mpira hapa alikuwa ni Baleke. Hakuna shaka katika hilo.
Kabisa.
Bana, mpaka sasa hivi rafiki yangu leo
Tuko vizuri, tuko vizuri. Abdul Wajihi amefanya kazi vizuri kwenye hili tukio.
amefanya, hakutoa penalty.
Kazi nzuri. Hakutoa penalty, hakufanya kazi nzuri, nimebadilisha maneno. Hakufanya kazi nzuri kwenye tukio hili.
Sasa tuende kwa Kipre Junior.
Haya. Kipre Junior.
Kipre Junior naye kuna Mwenye uwezo mkubwa, sawa.
Mchezaji mdogo Mwenye uwezo mkubwa, mwepesi,
Twende hapo.
ana uwezo wa kunyumbulika.
Ananyumbulika vizuri. Mimi napataka kwenye contact tu.
Hapo. Hapo.
Hapo. Hapo ndio kwenye contact.
Ndio.
Sawa? Ndani, nje, juu ya mstari.
Nje.
Sio juu ya mstari.
Ni nje.
Angalia vizuri.
Nimeona
Angalia vizuri.
nje.
Si kweli?
Unavyosema juu ya mstari unamaanisha aliyefanyiwa faulo, kwamba amesimama juu ya mstari ama yuko nje ya mstari.
Yes. Mguu wake uko wapi? Umekanyaga mstari hujakanyaga?
Mguu wake umekanyaga mstari.
Nilitaka nianzishe ligi hapa.
No, umekanyaga mstari.
Umekanyaga mstari.
Kama unasema ndani au juu ya mstari, amekanyaga mstari.
Amekanyaga mstari.
Ndio.
Haya, sheria inatuambia nini?
Kipe.
Sheria namba 1. Boundary lines. When we talk about the boundary lines. Sawa? The boundary lines are included in the area the lines mistari ya nani ya maeneo inakuwa ni sehemu ya eneo husika. Kwa hiyo mstari wa penalty area inapotokea foul juu ya mstari wa penalty area, ina maana imefanyika ndani ya penalty area.
Ala.
Yes.
Unalikumbusha tukio la mechi ya Singida Big Stars na Azam.
Ilitokea nini?
Ilitokea yule bwana anaitwa nani yule?
Ah, yes, tulichambua hapa.
Tulichambua hapa.
Yes, tulichambua hapa.
Alichezewa kwenye mstari.
Juu ya mstari. Refa akaiweka nje.
Mwamuzi akaiweka nje.
Ndio, hakutoa penalty.
Hakutoa penalty. Na ilistahili kuwa penalty
Ilistahili, na tulisema siku ile kwamba hii ilistahili kuwa penalty because tukio limefanyika juu ya mstari.
ya mstari.
Sawa.
Naam.
Laws of the game, IFAB laws of the game, law number 1, kasomeni boundary lines. Maelezo ya boundary lines yanatueleza kwamba eneo ambayo ile mistari imechorwa inakuwa ni eneo ya
Ndani.
inahesabika kuwa ni eneo husika. Boundary line ya penalty arc inakuwa eneo ya penalty arc. Boundary line ya penalty area inakuwa eneo la penalty area. Boundary line za goal area inakuwa goal area. Sasa kukuthibitishia hilo, namba mpira. Tuseme hii hapa ndio goal area. Hii Azam Sports hapa, au sivyo?
Ndio.
Mara nyingi mpira tunauweka hapa, au sivyo? Tunataka tupige goal kick. Inawekwa wapi? Juu ya mstari au kwa ndani?
Au kwa ndani.
Ushawahi kumwona mwamuzi akisema kwamba bwana, toa mpira juu ya mstari ulete ndani?
Ingiza ndani, hapana.
Lakini mpira ukiwekwa nje anamwambia rudisha ndani.
Anaurudisha ndani. Na sio tu kwenye goal kick area, hata kwenye corner arc ile, kwenye kibendera cha kupigia kona.
Yeah. Exactly. Cha kona. Very good.
Mara nyingi wanapopiga kona wanauweka nje ya mstari.
Yes.
Mwamuzi anaurudisha.
Ni sehemu ndogo tu inakuwa imekamata nani hii.
Naam. Imezidi hivyo nje, anamwambia rudisha ndani.
Ikiwa hivi kwamba hii eneo mpira kidogo unaonekana upo kwenye nani, kwenye mstari, hii inaruhusiwa.
Mstari.
Lakini akiweka nje kabisa hairuhusiwi, akiweka huko ndani ruksa.
Hairuhusiwi.
Sawa shehe wangu.
Sawa.
Kwa hiyo hii naye ilistahili kuwa penalty. Sasa nilichoshangaa mimi ni kitu kimoja. Sawa, hujatoa penalty. Foul ipo haipo hapa?
Haihitaji darubini.
Kuna foul hamna foul?
Ipo na haihitaji darubini yoyote.
Ah, bwana, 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 bwana. Kaka, kaka, penalty. Penalty, penalty kabisa. Hii hapa. Umeona sema alipomkanyaga hapa? Umeona sema aliyomkanyagia?
Ndio, tumeshakubaliana ni penalty.
Kwamba it's very clear. Kuna wenzangu na mimi wangekuja kwenye Osman Kazi One. Macho hayaoni, sijui nini, sijui nini. Kapimeni macho nyie jamani. Kapimeni vizuri macho yenu.
Tuangalie tule nyanya.
Sisi mimi jamani, juice ya carrot kwangu alhamdulillah. Mara kwa mara nakunywa juice ya carrot. Na carrot leo inatupa au sivyo?
Inasafisha ya.
Kwa hiyo this was clearly a penalty ambayo kwa nini Waji hakutoa hata free kick basi? Sawa, sio penalty. Kwa nini sio free kick?
Faul imefanyika kama ni hivyo.
Waji, acha uoga wa kutoa maamuzi mazito. Huko ni kukosa kujiamini.
Hayo maneno Kujiamini.
Lakini Omar, nikwambie kitu moja, hata mimi bana, tena hii jamani, naomba mnisikilize vizuri. Mimi sijawahi kusema kwamba mimi ni mkamilifu. Hakuna binadamu mkamilifu, hakuna aliyekamilika. Lakini huwa kuna wale wengine sisi tuna uthubutu, tunaamua kwamba bana, tunafanya hili jambo, au sivyo? Tunadiriki kulifanya hilo jambo. Kwa nini tunalifanya? Kwa sababu ya tunajiamini kwamba nikifanya hili, hii mimi naliweza. As far as haimfikishi madhara Omar Katanga wala haimfikishi madhara meneja wetu Christina, basi Osman Kazi ataifanya, au sivyo?
Mradi uko ndani ya sheria.
Tupo ndani ya sheria. Sasa hii incident ingependeza sana Waji akatoa maamuzi ya ukomavu, but kilichomkosa ni kitu hii moja. Nimesema ndo mechi ya kwanza kwenye msimu wake wa kwanza wa kuchezesha NBC Premier League, anapewa Mzizima dabi yenye tension. Why tension? Simba Sports Club ametoka kucheza na Raja Casablanca, anapoteza 3-0. Morality ya wachezaji, uongozi wanataka kuelekea kwenye mechi dhidi ya Vipers, team ipate matokeo dhidi ya mtani. Sawa, huyu ni mtani wao pia. Sawa, ni dabi ya Mzizima.
Mzizima.
Kwa hiyo wanataka wapate matokeo, au sio? Ni mechi ambayo Simba wanataka matokeo. Azam na hali kadhalika amefanya usajili mkubwa. Boss Yusuf amewekeza sana kwenye hii timu, anataka apate matokeo. Tulikuwa tunaona zile post yeye na CEO Abdul Karim wanakaa wanapiga picha na ni Boss Yusuf anasema washabiki wangu mwaka huu wa kwetu, ina maana kuna kitu anategemea out of this team, au sivyo?
Mchezaji fulani kutokana na alivyowekeza
Alivyowekeza, hawekezi for fun, anawekeza ili apate kitu out of hichi anachowekeza, au sivyo?
apate matokeo ambayo anayohitaji. Na sasa
So hiyo mechi inapeleka kuwepo na tension kubwa, alafu anayechezesha ni referee ambaye anafanya vizuri kwenye ligi kuu, lakini ni msimu wake wa kwanza. Experience bado anatakiwa apate experience zaidi. Amejitahidi kadri ya uwezo wake, na ndugu yangu mmoja Kasubi, rafiki yangu tuko naye mtaani pale, ananiambia kazi mechi hii imekuwa kubwa kwa Waji. Nakubaliana naye kwamba kweli hii mechi ilikuwa kubwa kwa sababu ya tension zilizopo kwa timu zote mbili katika kutaka matokeo. Kwa hiyo alichotakiwa kufanya Waji ni kusimama firm. Unasimama unasema mimi ndio boss wa mechi hii, nitaichezesha mechi hii kwa uwezo wangu wote. Alitakiwa kujiamini tu. Hata mimi mwaka wa kwanza nilipewa mechi ya Simba na Yanga ambayo ilinipa tuzo. Usisahau hilo.
Icheze tena hii clip ipite tu tuiangalie vizuri.
Bwana, watu walihangaishwa. Walihangaishwa.
Nataka kumwangalia Wajihi alikuwa yuko wapi.
Yuko hapo hapo, huyo hapo.
Anaangalia.
Yuko hapo hapo, hana kizuizi chochote.
Anaangalia, alafu anasema nyanyuka twende.
Nyanyuka, kuna foul. Waji, hamna foul kweli?
Tafsiri yake imejidondosha? Tafsiri yake
Kajidondosha nani? Lakini no, kadondoshwa very clearly.
Amedondoshwa
Sitoi penalty, nyanyuka. Waji, umemnyima Kipre penalty. Sawa kaka.
haki yake.
Haya, sasa naomba tuhamie Kwa mtu anaitwa Kenneth Juma. Huyu mwamba mimi namkubali sana kwa uwezo wake.
Kwa kipi?
Yes. Yani katika mabeki wazawa, huyu ni mmoja kati ya mabeki ambayo mimi namkubali. Akipata playing chance ya mara kwa mara, bwana huyu jamaa ni mchezaji.
Kwa hiki alichokifanya?
Hapana kaka. Ah, yes. Hata wanasema one for the team.
One for the team.
This is one for the team.
For the team.
Au sivyo? Angemwachia jamaa aondoke hapa, madhara yake. Ah, bana acha nichukue. Lakini sasa ndugu yangu ji hapa hakutoa kadi hii, unaachaje kutoa kadi jamani? Eh?
Maana hakucheza mpira.
Hakucheza. Hakucheza.
Kacheza mwili wa mtu.
Amemdondosha nani? Kwa hiyo ina maana tuna incident tatu.
Adhabu yake kadi. Naam.
Hakumuonyesha kadi Kennedy Juma, hakumuonyesha kadi Akaminko, hakumuonyesha kadi Sadio.
Sadio.
Sawa. Kwa hiyo incident zenye kufanana.
Na hakutoa penalty kwenye hili tukio.
Penalty mbili hajatoa kwenye mechi hii.
Penalty mbili hajatoa, naam.
Sawa.
Matukio mangapi? Manne, matano.
Amekuja kumuonyesha Kennedy Juma yellow card kwa tukio lingine. Inawezekana. Ulibahatika kuangalia ilikuwa dakika ya ngapi? Sawa, dakika ya 16 ya mchezo kuna hii tukio. Hii hapa anakwenda, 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 anakwenda. Anamuonyesha kadi ya manjano kwa kumblock Kipre Junior tena.
Akame Kipre Junior, naam.
Sawa. Hebu tuangalie hapa. Hivi alimzuia au alimkwepa?
Ngoja tuone tena.
Hebu angalia vizuri.
Tuone tena.
Alimzuia, alimkwepa. Mguuni, hebu ngoja kifuani hapana. Kifuani hakumzuia. Hebu ngoja tuangalie mguuni kwake. Labda kuna kitu alijifanya anajiondoa alafu hebu hapa anakwenda. Ah, goti, goti, goti. Bwana mjanja. Huyu mjanja.
Si ndio maana unamkubali. Ni mjanja mjanja.
Ni mjanja. Hii hapa goti. Goti ile hapa. Unaona hiyo? Hiyo goti ile di kamwekea goti.
Amemchanganya na kifua lakini. Vyote vyote na kifua, goti.
Lakini goti ndio limempeleka chini.
Ili mradi tu asiende.
Asiende. Yeah.
One for the team.
One for the team, yeah. This was supposed to be a yellow card.
Yellow card.
Yeah. Na kweli alistahili kuonyesha. Sasa hii ambayo hakuonyesha yellow card ilikuwa dakika ngapi?
Maana hii imetoka ni dakika 17 hii.
17. Yeah, dakika ya 17 mchezo. Tuangalie hii ilikuwa dakika ya 8. Kwa hiyo alimwachia ya kwanza, hii ya pili akamwambia okay, inaeleweka kwamba early stage unachukua hatua, unaweza ukamwonya kwa mdomo kadhalika, bana mchezo mimi hapana.
Dakika ya 8. Lakini hata hii akili hata hii hakumuoji, hakumuonya kwa mdomo.
Inaeleweka. No, amemwonyesha kadi moja kwa moja hii. Ipi? Hii. Hebu let's see. Twende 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 twende.
Yeye alikwenda akamweka mtu chini, akaja kaishia huku huku akamwambia twende tu.
Ehe. Alafu hebu ngoja tuangalie.
Wala hajamwambia chochote. Mambo anakula bigie tu.
Ingependeza ange moja. Sasa ndugu yangu tumemaliza.
Naam. Tuna dakika 3 zimebakia.
Sasa kwenye hizi dakika tatu.
Tunakamilisha na tukio gani? Polisi Tanzania no penalty.
Ya. Haya, twende nayo hiyo.
Polisi Tanzania.
No penalty, yes.
Polisi Tanzania ambao wanashika nafasi ngumu kwenye ligi, wako chini sana.
Wako sehemu mbaya sana kusema kweli. Haya.
Walicheza na Prison, dabi ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
Yes. Yes. Hii hapa.
Mbona nyepesi sana hii? Mbona nyepesi sana?
Hivi kilichomdondosha nini? Kwanza striker yeye kaingia mbele ya defender wa Prison, akawa anamzuia defender asiwezi kwenda kucheza mpira. Matokeo yake baada ya kuingia ndani ya box, yeye anaamua kulala, apewe penalty. Kaka, hatutoagi penalty za namna hii.
Hii penalty ilistahili. Ilistahili penalty.
Unataka kuleta ubishi?
Wala hakuna ubishi. Ilistahili penalty.
Unataka kuleta ubishi? Unataka kuleta ubishi?
Ilistahili penalty.
Hakuna penalty.
Hii ni penalty.
There is no penalty.
Sawa. Twende nayo taratibu.
Kwa nini hakuna penalty?
Twende nayo taratibu.
Nitakwambia. Wala si hukumu hapa. Hapa mimi si hukumu. Ngoja nikuwekea replay. Angalia.
Ananyanyua mikono yake, anamwekea mwenzake, anamkandamiza.
Jezi ya blue ni nani?
Huyo jezi ya blue ni mchezaji wa
Ni mshambuliaji, ni defender?
mshambuliaji wa Polisi.
Ni mshambuliaji.
Naam.
Sawa. Mpira uko wapi?
Huko mbele yake.
Mpira uko mbele.
Naam.
Sawa. Yeye anaenda mbele au anamzuia
Nani sasa unamuulizia hapo?
huyu jezi ya blue?
Mchezaji huyo wa Polisi.
Kwa sababu mpira ukienda mbele, au sivyo? Wewe mshambuliaji utaufuata mpira, au sivyo?
Ndio. Aha.
Yeye hapa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini?
Anakutengenezea mazingira.
Ndio makosa aliyotumia, kwamba ametumia mazingira kwa kutanua mikono yake.
Ala.
Yes, kwa sababu tayari mpira uko mbele. Wewe nenda mbele, ufuate mpira mbele.
Sasa kuna shida gani kama nikitamba?
Sasa na kublock wewe defender ambaye unataka kwenda kucheza ule mpira, au sio? Defender anataka, wewe unataka upite kwenda kucheza mpira, mimi nakuzuia kwa mkono. This is holding. Hii inaitwa nini? Holding. Nakwambia hapo.
Hebu icheze tena kidogo. Hapo hapo hapo.
Hii hapa, angalia.
Ngoja.
Striker wa Polisi Tanzania anamzuia defender kutaka kwenda kucheza mpira. Finish.
Mikono ya mchezaji, ngoja subiri kwanza. Mikono ya mchezaji wa Prison.
Mikono imekuja baada ya kuzuiliwa na mshambuliaji.
Iangalie hii.
Mikono imekuja baada ya hii hapa, angalia.
Angalia, unaiona hiyo?
Unaona ameanza tena hii hapa.
Unaiona hiyo? Hapo hapo. Twende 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 hapo hapo.
Subiri.
Ehe. Hii shot nzuri. Hii shot nimeipenda. Twende taratibu.
Hii hapa. Hii hapa.
Taratibu. Mkono, huu mkono uko kwenye bega.
Angalia hapa. Angalia mkono wa kulia. Angalia mkono wa kulia wa striker.
Anakimbia.
Amemwekea. Angalia vizuri. Angalia vizuri.
Angalia. Angalia mkono wake wa kulia, huyo mchezaji wa Prison. Huyo.
Hii nini? Hii amefanyaje? Huu mkono hapa unafanyaje?
Huyu si anakimbia.
Huu mkono hapa kwenye miguu unafanyaje bwana?
Si anakimbia, huyu anakimbia.
Omar, kama anakimbia mikono inaenda mbele, unashika mguu wa mtu wa nini bwana?
Sasa mtu utakimbia hivi, huwezi kukimbia hivi.
Sikiliza, unakimbia.
Ukikimbia mmoja unakuta hivi hivi.
Mlege, hebu nionyeshe hapa bwana, tukitaka kukimbia tunakimbiaje?
Unakimbia hivi.
Unakimbia unashika mguu.
Unakimbia hivi hivi.
Unashika mguu.
Ni hivi.
Unashika mguu.
Wewe unataka akimbie hivi? Si ni hivi?
Sijasema anyoshe mkono.
Si ni hivi?
Shika mpira.
Mkono mmoja mbele, mmoja nyuma.
Tukikimbia tunakimbia hivi. Sawa.
Ndio.
Sasa huku mkono unaenda kushika nini bwana?
Ngoja kwanza, ngoja.
This kwa mujibu wa sheria inaitwa holding an opponent.
Na inaruhusiwa.
Kwa heri.
Kwa hiyo inaruhusiwa hii.